أقدامكم أي أمام أعدائكم ولو كثر عددهم. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم كامل النور. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم سيد الكونين. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين ورسول سيدي سند العظيم ذي الكلب الرحيم سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، ثم بعد، أيها الأحبة الأعزاء، يقول الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه العزيز: الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله زدناهم عذابا فوق العذاب بما كانوا يفسدون. Ndugu zanguni katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka ziada ya rehma na amani kwa mbora wa viumbe Sayyidul insi wa jani, bwana wa majini na watu, Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ambaye yeye Allah alimtuma Muhammadi kwetu sisi ili awe rehma kwa viumbe. Allah anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatukukutuma hatukukuleta ila tumekutuma uwe rehma kwa viumbe. Wewe unayenitazama hivi sasa ni kiumbe, majini ni viumbe, wadudu ni viumbe, kila kilichoumbwa na Allah kikapewa pumzi au hakijapewa pumzi, kiumbe kile Mtume ameletwa ili awe rehema kwa kiumbe hicho. Leo mimi na wewe hatukai vitandani kwetu, lazima tufyatue chandarua, lazima tujifunike blanketi, lazima tujipake mafuta ili kuhofia kwamba huenda watakuja vidudu, watakuja kukung'ata usiku. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam mwili wake ulikuwa haung'atwi na mbu. Kwanza inabidi mbu wawe na adabu, wawe na heshima. Mtume anasema wa ursiltu ila alkhalqi kafa, nimetumwa kwa viumbe wote. Tutaulizana, mbu ni kiumbe si kiumbe? Kama mbu ni kiumbe, ni jukumu lake mbu yeye amtii Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zanguni katika imani, huu ulikuwa ni mukaddima. Kwanza niwapeni hongera. Leo ni siku ya Ijumaa, miongoni mwetu tumeswali swala ya Ijumaa na kuna miongoni mwetu hatukufanikiwa kuswali, lakini kwa wale ambao waliofanikiwa kuswali swala ya Ijumaa, hongereni sana, na namuomba Allahu subhanahu wa ta'ala atakabali swala zenu, apokee maombi yenu, awasamee maiti wenu, awafungulie milango ya riziki. Siku ya leo ni siku bora sana. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema as-salatu jumaa afdalu salati, swala ya Ijumaa ni sala bora. Wa yauma aljumaa afdalu alayami, na siku ya Ijumaa ni siku bora katika masiku yote unayoyajua wewe. Siku ya Ijumaa ni siku bora, na swala ya Ijumaa ni swala bora.
kuliko swala zote, na hili halina mjadala. Kuna baadhi ya vitu ambavyo vinasababisha siku ya leo iwe siku bora. Hata siku ya Eid al-Hajji ambayo Eid al-Adha ambayo umejiandaa wewe kuchinja mnyama wako kwa ajili ya Allah, si bora kuliko siku ya leo. Hata Eidul Fitri ambayo umefunga siku 30 unasherehekea siku ya Eidul Fitri, si bora kuliko siku ya leo. Na siku ya leo Yaum al-Jumua ni siku ya kipekee sana. Ndani yake mna kitu kinaitwa as-saatul hijaba, mna saa maalum. Leo siku ya Ijumaa kuna saa maalum ambayo mwanadamu ukiinua mikono yako juu kumwomba Allah, wallahi mikono hairudi chini, lazima utapata majibu yake. Maombi yoyote utakayomuomba Allah leo siku ya Ijumaa, ikiwa utabahatika kumwomba Allah katika saa hiyo, maombi yako itajibika, unachokiomba utakipata. Na hili pia halipingiki. Tumekusanyika siku ya leo katika viwanja hivi kwa nia ya kumwomba Allah atufungulie milango ya riziki. Naweza kuambieni kitu kimoja: udhaifu, uhaba, ugumu, dhiki ya upatikanaji wa riziki, pesa, nguo, nyumba, maji, chakula, ikiwa vitu hivi vitakuwa vigumu kwako, hata ibada ya Allah itakuwa ngumu wewe kufanya. Nani anaweza kuswali ajara siku tatu hapa? Mkono juu nimuone. Atoke wapi? Siku tatu uje utatepeta kama biskuti ambayo imechanganywa na maji. Huwezi. Lakini unatakiwa ule, alafu ufanye ibada ukiwa upo imara. Allah anasema kuwaambia watu wa umma huu, akihusika kumwambia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akisema, fasbiru ala ma yaqulun, stahamili kwa yote wanayozungumza dhidi yako. Wakikutukana stahamili, wakikukejeli stahamili, wakikubeza stahamili, lakini wewe fasabbih bihamdi rabbika kabla tului shamsi wa kabla ghurubiha wa min annai llaili fasabbih wa atrafi nnahari laallaka tarda. Stahamili kwa yote wanayozungumza kuhusu wewe. We chizi, kubali tu, lakini mimi Mola wako ndo najua wewe sio chizi. Watu wanakusengenya, watu wanakutukana, watu wanakukebei, wewe vumilia, lakini msabihi Allah kabla tului shamsi, kabla jua halijachomoza, msabihi Allah. Wa kabla ghurubiha, na kabla jua halijazama, msabihi Allah. Wa min annai llaili fasabbih, na katika sehemu karibu na usiku msabihi Allah. Mwisho wa aya Allah anasema la'allaka tarda, ili upate kuridhika. Kitakachokuridhisha wewe ni ibada, kumwabudu Allah na kumsabihi. Nyinyi mnazo kazi za kufanya, lakini pamoja na kazi zenu, pamoja na kwamba waume zenu wanahitaji kuhudumiwa, mkakaa nao pahala, mkaomba radhi zao, mkaja katika viwanja hivi kwa lengo la kusikiliza mawaidha, vile vile kwa lengo la kumpwekesha Allah. Allah awabariki sana, na bila shaka mtaridhika, kwa sababu Allah anawataka watu wanaomsabihi yeye, anawataka watu wanaomwabudu yeye. Hapa tunafanya ibada, lakini utasikia mpuzi mmoja anakaa kando kule anaanza kukejeli mkutano huu. Unajua uzito wa mkutano huu mbele ya Allah?
Ni matatizo ambayo baadhi ya watu yamewakumba. Leo tutamuomba Allah tufungulie riziki, kwa sababu riziki ndio uimara wetu sisi. Tunahitaji kula, tunahitaji kuvaa. Kuna watu leo wamefungiwa milango, hawatoruhusiwa kuingia manyumbani kwa sababu hawajalipa renti. Wapo hawapo? Kuna watu leo hii kuna mtu hajajua atakula nini, ana watoto tena sio mmoja, alafu mwenyewe ni mjane, ana watoto mayatima, mme wake yuko kaburini, bado jua limezama, hajajua atakula nini, hata maji bado hajapata. Sasa hivi hakuna vitu vya bure, hata maji tunazotumia zitoke baharini au zitoke kwenye mto, lazima zikifika nyumbani kwako utalipia. Uongo kweli? Lakini ili ulipie unahitaji kuwa na riziki. Kuna wanawake hapa ndio wametoka kujifungua, maziwa yamekauka, hajapata chakula ambacho anaweza akajenga mwili wake kwa ajili ya kupata maziwa ya kumlisha mwanaye. Inabidi Allah tufungulie milango ya riziki, tuseme inshallah. Hivyo basi, kabla hatujaingia katika dua yetu ya leo, kwanza tukumbushane, kwa sababu ukumbusho ndio unaomfaa muumini. Ad-dinu nasiha, dini ni nasaha. Unatakiwa uwe tayari kupokea nasaha, kupokea mawaidha, kusikiliza nini Allah anataka na nini Allah anakataa. Bainisha kile ambacho hakiridhii mbele ya Mola wako na kile kinachoridhia mbele ya Mola wako. Tumeumbwa sisi, hatujaletwa duniani ili tuishi kama wanyama. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikupata kuwaumba hawa binadamu na majini isipokuwa waniabudu mimi Allah. Lakini leo tumesahau ibada. Wakati mwingine, pamoja na kwamba sisi ni Waislamu, mambo yanakuwa mazito. Niwape siri kidogo. Ukiijua Qur'an ukawa khamsa salawat, wallahi huwezi kulala njaa. Unalalaje njaa? Kwa mfano, Qur'an imejaa miujiza, Qur'an imejaa mambo mengi sana. Wewe chukua aya moja tu, kaa pahala. Tatizo ilmu ndo zimekuwa kidogo, zinawapiga chenga baadhi ya wengine, ndo unakuta mtu Qur'ani haiamini. Lakini mimi nakuambia kwa kutumia Qur'an kitabu cha Allah, kwa kutumia Qur'an kitabu cha Allah, nina imani mimi naweza nikamuomba Allah dua akautoa mti ulipokaa ukapita huku, na imani hiyo mimi. Lakini hapa kuna watu uongo Sharifu we, wapo wapo wapo, mimi najua kuna watu washaguna, afanya tuone ubishi tu la ilaha Muhammadun. Hivyo ndugu zangu, tunatakiwa tuiamini Qur'an. Allah anasema alladhina kafaru, yeyote atakaye mkufuru Allah, ukafanya jambo ambalo Allah halitaki, wewe unakwenda kuchinja kuku unaoga damu, eti unasafisha mwili kweli? Wewe unakwenda kuabudia makaburi, unakaa makaburini, unaongea na maiti, maiti marehemu baba yangu, toka ulivyotuacha mzee baba we, mambo mazito, tufungulie basi. Wewe ikiwa utafanya matendo hayo ya kwenda kuomba makaburi, kwenda kumshirikisha Allah, kwenda kufanya mambo ambayo Allah hayataki, wasaddu an sabilillah, Na ukawazuilia watu na njia ya Allah, Allah anasema zidnahum adhaba fawqa aladhabi, tutawazidishia adhabu juu ya adhabu, bima kanu yufsidun, kutokana na yale waliokuwa wakifisidi. Sasa hivi kuna watu ambao ni Waislamu lakini wanawazuilia watu kufanya jambo la Mwenyezi Mungu. Mtu ni Muislamu, yuko radhi, Muislamu yuko radhi alete fitna ili mkutano huu usiendelee, na yeye anasema ni Muislamu, na utamkuta mwenyewe amesoma Qur'ani. Huyo atapata adhabu mbele ya Allah siku ya Kiyama, tena adhabu zitaongezwa mara mbili yake. Kama ulitakiwa kuadhibiwa, basi kwa kitendo cha kuleta fitna, kuzuia jambo na Allah, Allah atazidisha adhabu juu ya adhabu nyingine, kutokana na fitna, husda, mambo uliokuwa ukiyafanya kwa watu. Ndugu zanguni katika imani, kuna siri ya mafanikio, na leo nitakupeni siri tano ya mafanikio. Tuseme inshallah. Miongoni mwa siri za mafanikio, wewe mwanadamu wa Kiislamu unahitaji kupaa kileleni, umesoma hujapata kazi, unahitaji uajiriwe, iwe katika sekta ya serikali au katika kampuni binafsi au ujiajiri mwenyewe. Jambo la kwanza, shikamana na la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Na hiyo la ilaha illa Allah isiwe hapa mdomoni, bali iwe ya moyoni. Ukishikamana na la ilaha illa Allah, ndani ya la ilaha illa Allah asiwepo mtu mwingine ambaye labda ndo unamtegemea katika jambo lako. Mtegemee Allah peke yake. La ilaha illa Allah ni kalima ambayo ina herufi 12. Muhammadu Rasulullah ni kalima ambayo ina herufi 12. Allah anasema inna indata shuhuri inda Allah 12 shahra fi kitabillah, idadi ya miezi katika mwaka ni miezi 10 na ngapi? Nataka niwafunze kitu. Saa za mchana kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 12 jioni, masaa mangapi? 12. Saa za usiku kuanzia saa 1 usiku mpaka saa 12 alfajiri, masaa mangapi? 12. Masaa 12. Katika mbingu ya Allah, Allah anasema tabaraka alladhi jaala fi samai buruja, ametakasika Allah ambaye amejalia kikosi cha nyota katika mbingu. Buruj ni kikosi cha nyota. Kaskazini kuna nyota 6 na kusini kuna nyota 6. Kaskazini kwa mbingu kuna nyota 6 na kusini kuna nyota 6. 10 na ngapi hizo? 12. Nataka nikuambie hivi, dunia ya Allah inaongozwa na maneno 12 ambayo ni la ilaha illa Allah Muhammadun. Ukishikamana na la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah kwa haki ya kalima hii, wallahi huwezi ukapata dhiki na lazima utafanikiwa. Wangapi wako tayari kushikamana na la ilaha illa Allah? Mkono juu. Tuseme la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. La ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Shusheni mikono yenu. Hii ni siri ya kwanza. Shikamana na kalima hii, bila shaka utafanikiwa. Siri ya pili, shikamana na swala tano pamoja na swala za nafila, yaani uwe mswaliji. Hapa tukikaguana, tuseme tu kibinadamu binadamu, Kuna wakina Mwajuma hapa, yaani wao ni Ijumaa tu shughuli msikitini. Hapa kwenye wanaume pia kuna Bwana Juma, yaani anaswali Ijumaa peke yake, Ijumaa tu. Ikiingia Ijumaa, mzee baba mwenyewe kikazo chake amekipiga pasi, alafu alipokuwa ile anapiga raba hapa, anapiga raba hapa, la ilaha, anakwenda msikitini. Swala ni lazima, na swala ndiyo kitu pekee kinachomfanya mwanadamu pindi anapotaka kuzungumza na Mola wake, anazungumza naye kupitia nini? Anazungumza naye kupitia swala. Maombi tunaomba, Allah anasikia, kwa sababu Allah ni as-Samiu, Allah ni msikivu. Lakini kama tunahitaji kuzungumza na Allah, tuongee na Allah kwenye swala, tuzungumze na Allah kwenye swala. Bila ya shaka ukishikamana na swala tano, ukashikamana na swala za usiku, wallahi tallahi wallahi thumma tallahi, huwezi ukapata dhiki. Swala zenyewe ziwe za ikhlas. Unaswali kwa ajili ya nani? Sio kuswali kwa ajili ya majini. Kuna watu wanaswali kwa ajili ya majini. Yaani kuna mtu yeye ana chumba maalum nyumbani kwake, kile chumba hata mke wake haruhusiwi kuingia. Alafu ana kanuni ya kuchinja kila wiki, kama ni Ijumaa, kama ni Alhamisi, kama ni Jumapili, kazi yake kuchinja. Alafu ashaambiwa na jini, we swali sana. Kuna watu hapa wanapandisha mashetani, wanaambiwa eti nyinyi maruhani hawa. Wewe shekhe, wewe ustadhi, wewe tabibu, wewe uliyepandikiza jini kwenye kichwa cha mwanadamu ukamwambia huyu ni ruhani, tayarisha majibu ya kumpa Allah siku ya Kiyama. Ni haramu nafsi kukaa ndani ya nafsi nyingine. Jini anayo nafsi, wewe unayo nafsi. Inakuwaje nafsi yako inapandwa na nafsi nyingine? Alafu tawile, nimekuja Maimuna. Ah, we mama we, mimi ndo namlinda, mimi nimemlinda huyu toka akiwa msichana. Sasa hivi tunahitaji, hatutaki uchafu, tunataka aswali, tunataka atoe sadaka. Yani wewe usiposwali, majini wako anakufunga sehemu mpaka unazimia. Unaambia mimi bwana na vyombo vyangu kichwani havitaki uchafu. Yani vyombo, sio Allah hataki uchafu, ana vyombo vyake, yani majini. Kwa hiyo majini unamwambia wewe unatakiwa uswali swala tano. Swala zako hizo uswali kwa ajili ya Allah, bali unaswali kwa ajili ya nani? Ya viumbe. Na siku ya Kiyama utakuta swala zako hizo zitakuwa ni abaa manthura, mavumbe yaliyokusanywa yakapeperushwa, kwa sababu hukuswali kwa ajili ya Allah. Leo hii manyumba yetu Waislamu sio siri, na haya mnayajua. Kama baba ni mswaliji, mama ni bonge la tariku swalati balaa. Kama mama ni mswaliji, baba ndo usiseme. Sasa tusiongelee watoto. Ikiwa vichwa viwili vinakizana kizana, huyu ataswali leo, huyu ataswali kesho, watoto wataswali wapi? Wapi? Wapi watoto waswali wapi? Wanajua baba mwenyewe aswali, mimi naswali nini sasa? Mama mwenyewe aswali, mimi naswali nini sasa? Manyumba yetu yamekuwa kama makaburi, hatuswali. Tumekatazwa kuswali makaburini. Kwa manyumba yetu tumeyafanya kuwa makaburi. Mfano huo, watu hawataki kuswali manyumbani kwao. Ni mtihani. Shikamana na swala utafanikiwa. Wallahi, shikamana na swala utafanikiwa. Nikupe mfano. Hapa nchini Kenya Wasomali ni wengi sana, sawa? Msomali umwambii kitu kuhusu swala, uongo kweli? Humwambii kitu kwenye swala, Msomali humwambii kitu. Kuna watu hapo wanavaa niqabu ili kwenda gesti, uongo kweli? Mnajuana. Lakini kama utajistiri kwa ajili ya Allah, kwa mastara unavaa kwa ajili ya Allah, Wallahi Allah yuko nawe. Lakini wewe unavaa nikabu ili uende barabarani usiku kwenda kuvizia wanaume za watu. Ah, mzee, dada, acha hayo mambo, Allah hataki hivyo. Insha Allah turudi kwa Allah. Hili ni jambo la kwanza. Na ukitazama maisha yao wale, Mwenyezi Mungu amewafungulia kwa sababu swala wanaswali. Msomali yuko radhi afunge duka yake hata kama wateja wako mlangoni, anafunga duka na kwenda kuswali. Wewe mwenzangu na mie.
SHALBA TV, furaha yako ndiyo fahari yetu.